Naam, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Jukumu langu ni kukufahamisha na kukujuza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi endapo pale unapata wasaa wa kuzitazama zaidi. Kubwa kuliko ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano wa mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sport Club Ahmed Ally amekiri kupokea kwa mikono miwili ufafanuzi uliotolewa na mwandishi wa habari na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC Khatib Zakaria kuhusu uhalali wa klabu yao kuanzia mzunguko wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Thabiti Zakaria alitoa ufafanuzi huo kufuatia kauli tata zilizochukua nafasi miongoni mwa wadau wa soka la Bongo jana Jumanne, akiwa na kile ambacho alikitarajia kukisema ni juzi, kumradhi. Baada ya msemaji wa Young Africa Haji Sunday Manara kuzungumza na waandishi wa habari na kusema Young Africa ndiyo klabu pekee itakayoanzia mzunguko wa pili msimu ujao. Ahmed Ally amekiri kupokea ufafanuzi huo kupitia andiko aliloweka kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii mapema Jumatano ya jana. Ahmed Ally ameandika hivi: namna sisi tumecheka baada ya kusikia timu yenye pointi 0.5 itaanza hatua ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Hamjui hata kanuni, alafu mnataka kushiriki mashindano ya wakubwa. Nendeni kwa Zakazakazi katika hilo ambalo ameweza kuliandika, mkajifunze kanuni, acheni kutia aibu tasnia. Jumanne Haji Manara alipozungumza na waandishi wa habari alisema hivi: Yanga inakwenda kuanzia mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ndio atakayekuwa bingwa wa Tanzania bara. Tuna timu nne, timu mbili zitacheza klabu bingwa Afrika, nyingine mbili zitacheza kombe la shirikisho. Yanga atakwenda mzunguko wa pili moja kwa moja. Hawaangalii wewe uliishia raundi ya ngapi kombe la shirikisho, wanachoangalia bingwa ndio anakwenda kuanza mzunguko wa pili, kama ilivyotokea msimu huu. Sisi tulianzia mzunguko wa kwanza, wenzetu wakaanzia mzunguko wa pili. Simba msimu huu 2021-2022 ilianzia mzunguko wa pili, huku Young Africans ikipangwa kuanza mzunguko wa kwanza dhidi ya Rivers United ya Niger na kutolewa kwa jumla ya mabao 2-0. Simba ilicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana iliyopita kwa faida ya bao la ugenini kwa kuwafunga mabingwa hao wa Tanzania mabao 3-1 uwanja wa Benjamin Mkapa, huku akitangulia kufungwa nyumbani kwa Gaborone mabao 2-0. Hichi ndicho ambacho Ahmed Ally ameweza kukiandika kuhusiana na ile kauli ya Haji Sunday Manara kwamba wao wataenda kuanza raundi ya pili huku Simba Sports Club ikianza raundi ya kwanza, na Ahmed Ally akiendelea kusisitiza kwamba Young Africa ndeni kajifunzeni kitu ambacho mnapaswa kujifunza, hamjui kanuni alafu mnataka kushiriki mashindano ya wakubwa, nendeni zaka za kazi ili kuweza kupata kilicho bora zaidi. Hii ndio kauli ambayo ameweza kumjibu Ahmed Ally baada ya kumsikia Haji Manara akizungumza na waandishi wa habari. Lakini Ahmed Ally alijibu kutokana na kile ambacho aliweza kukipata kutoka kwa afisa mahabari wa Azam FC kuzungumza kwa weledi zaidi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuzungumza. Endelea kututazama na kutufuatilia ili kuzipata taarifa zote ambazo tunaelekea kukujuza na kukuhabarisha.